Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye semina hii ya waombaji. Hii ni semina kwa ajili ya intercessors. Okay? Nitatumia sana neno intercessors kwa maana ya waombaji because waombaji imekaa tu kama kila mtu. Unajua waombaji sio kila anayeomba. Unajua kila Mkristo anaomba, si ndio? Lakini kuna watu ambao ni waombaji kwa karama kabisa, hawa tunawaita intercessors. Okay, so mimi nitaenda kukufundisha leo. Kwenye sehemu ya pili nataka nikufundishe kitu cha msingi, sifa za mwombaji. Utajuaje wewe ni mwombaji? Utajuaje wewe ni intercessor? Kwa kwenye hivi vitu utajichunguza, alafu utakuja kujua kama wewe ni intercessor au sio. Na mstari wetu ambao tunazungumzia, tunaangalia, tunatumia ule mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 7. Unaweza ukaanzia mstari wa 5 hadi wa 11 ili kuelewa vizuri. Okay? Itakusaidia zaidi. Lakini ukisoma ile Samueli wa kwanza 7 mstari wa 8 inasema, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Sasa Samueli ni moja ya intercessors wakubwa sana kwenye Biblia pia. Okay. Tunaona Waisraeli baada ya kuona Wafilisti wanakuja kuwavamia, walikuwa wamejikusanya Mispa, wanamlilia Samueli kwa sababu Samueli alikuwa muombaji, alikuwa intercessor, lakini pia alikuwa nabii. Lazima ujue, unaweza ukawa ni kuhani, unaweza ukawa nabii, unaweza ukawa apostle, unaweza ukawa yoyote yule, lakini bado ukawa ni muombaji. Ni hiyo ni moja ya karama pia ambayo Roho Mtakatifu amenipa. Amen. Na ni ngumu sana kuwa mtu ambaye unafanya umepewa karama ya uponyaji na kufunguliwa alafu usiwe intercessor. Ni ngumu sana my friend. Kwa sababu lazima muombaji yoyote, lazima mtu yoyote mwenye karama ya uponyaji awe na huruma kwa watu, atamani kuona watu wanapona, furaha yake aone watu wanapona. Na hiyo ndio sifa ya muombaji pia. Amen. Yes. So tunaona hapa ambacho kilitokea sasa kwenye kuna tofauti ya kusimama kama unaweza ukawa ndio una karama ya uponyaji na miujiza, okay? Lakini unaweza ukawa na karama ya uombaji. Hizi zote zinajifunua tofauti. Umenielewa mtoto wa Mungu eh? Yes. Kwa mfano hapa Samueli hakusimama kama nabii tena. Alisimama kama muombaji. Haukuwa muda wa kusikia Mungu anasema nini, ulikuwa ni muda wa kumlilia Mungu ili akae katikati, Samueli akae katikati ya Waisraeli na Mungu. Hakuwa muda wa kuwakemea wale Waisraeli. Sisi tumeelewana mpaka hapo. So kuna muda hata mimi nitasimama kama muombaji especially, lakini kuna wakati nitasimama kama mtu ambaye nimepewa karama ya uponyaji. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Kwa mfano kwenye toba ninaposema Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watu hawa uwasamee, maana yake nafanya intercession, nasimama kama muombaji. Nikishafika kwenye vita kule nageuka na kuwa nani? Na kuwa mtu mwenye karama ya uponyaji. Amina. So lazima ujue kumbe uombaji ni nini. Ni pale unakaa katikati ya Mungu na yule mtu. Sio swala la, yani wewe unaenda moja kwa moja kwa Mungu kumuomba. Kuna tofauti na mimi nikisimama kama mtu mwenye karama ya uponyaji, nitaamuru lile, siendi kwa Mungu tena, naamuru lile ule ugonjwa utoke. Sijui mnanielewa. So muombaji yeye huwa anaenda kwa Mungu, lakini huyu ambaye ni mponyaji yeye anaenda moja kwa moja kwenye tatizo. Hapa kilichotakiwa Samueli itakiwa amlilie Mungu ili Mungu aingilie kati. Maana yake muombaji mara nyingi anadili na matatizo ya watu, pengine bila hata watatizo, bila wenye matatizo kujua. Au unamwambia tu yeye anaingia sirini kuomba. Sio watu ambao wanaonekana kama mtu ambaye ni mponyaji. Sema amina kama unanielewa. Nadhani hiki kitu nilipaswa niseme kwa sababu Roho Mtakatifu jana akawa amenipa maelekezo baada ya kuwa nimeona zile meseji, akawa amenipa maelekezo, hawa watu natakiwa wafundishe kwanza, alafu kimaliza ndo wataelewa, kwa sababu kuna wengine watajikuta wanaingia kwenye makosa. Na ngoja nikwambie, mtumishi wachawi wakitaka kupiga mfano kanisa, wanaangaliaga waombaji. Watu gani wanamwombea sana huyo padri? Hao ndo wanapigwa. Watu gani wanamwombea sana huyo mchungaji? Hao watu ndo anaanza nao hao. Umenielewa? Yes, kabisa. Akishawapiga hawa, maana yake ni kwamba Anachofanya, because sawa, mchungaji anaweza akawa bado ana nguvu, padri akaendelea kuwa na nguvu because yeye pia anaomba, lakini hao huwa ni watu ambao wamuombeagi tu mtumishi, wanaombeaga madhabahu. Maanake anaombea na wale watu ambao hawaombagi wanakuwa covered na yale maombi. Sasa hao waombaji wakishaharibiwa, wakaanza umbea, wakaanza kuoneana wivu, wakaanza kuona kama vile wao bila wao kanisa haliendi, kwa sababu adui ameshawaharibu. Wakaanza kuona kama wao mchungaji hawezi kuishi na wamemkuta akiwa anaishi, hao watu tayari wanaanza kukosea. Why? Because wamekoseshwa na adui. Ndio maana lazima ujue kwenye nafasi ya ukisha kuwa muombaji, be very careful, yani usije ukacheza. Okay? Naomba tusome sifa za muombaji. Yesu mwenyewe alikuwa ni muombaji. Yesu alikuwa mpatanishi, si ndio? Muombaji ni mpatanishi. Intercessor ni mpatanishi kati ya Mungu na watu. Okay? Lazima ujue hicho kitu. Haleluya. Haleluya. So, naomba nikuonyeshe kitu hapa. Sifa ya kwanza kabisa ni kwamba lazima uwe mtu mwenye huruma, mtu mwenye kusamehe, umejaa msamaha ndani yako. Why? Watakufata watu wametenda dhambi, wamekosea kabisa. Kwa mfano ukisoma kitabu cha ukisoma Exodus, si ndio? Kitabu cha Kutoka. Wale jamaa walimfuata Musa wakiwa wametoka kufanya uovu ambao hata Musa mwenyewe alichukia. Maana yake nini? Ukishakuwa muombaji, kuna mtu atakufuata, sawa, atakusimulia, mimi nilienda kwa mganga nikafanya hiki, nilitoa mimba 7, nilifanya hiki. Anakutajia maovu yake, anarundika. Kama sio intercessor, kama karama yako sio muombaji, yule mtu utaachana naye. Nimekutana na watu hao wengi sana mimi. Wengi sana. Yaani anakutajia vitu alivyofanya, mpaka unasema Mungu kwa kweli. Lakini wewe kama intercessor, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni huyu mtu aende mbinguni, lazima usimame kama intercessor, lazima umuombee yule mtu. Kwanza huyu mtu akija wa namna hiyo, lazima umpatanishe na Mungu. Ndo kazi ya kwanza. Sema haleluya. Ngoja nikusomee kitabu cha Kutoka ili unielewe. Kutoka 32. Haleluya. Kutoka 32, 32 mstari wa 31 inasema, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ukiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Yaani Musa alikuwa tayari, sawa, Mungu amfute jina lake. Umenielewa eh? Kwenye kitabu alichoandika, sawa? Kwa sababu kwenye mstari wa 33 inasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yoyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Musa alijua kanuni ya Mungu, ni Mungu mwenye haki. Hawezi kulifuta jina lake as long as anajua Musa ni mwenye haki. Na Musa kwa kujua hicho anamfuata Mungu. Maana Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Kuna muda unaenda kwa Mungu na hoja, unajua ana kanuni fulani bila hawezi kupindua, unamfuata pale pale. Ndio tunavyoomba hivyo. Nakumbuka kuna siku namwombea mtoto, nikawa nimetamka maneno afu Roho Mtakatifu ndani yangu akafurahia. Umenielewa mpaka hapo? Akafurahia. Alafu nilivyoona ile furaha nikajua huyu ashapona. Kuna mtoto mmoja usiku tulikuwa kwenye maombi ya saa 9. Umenielewa mpaka hapo eh? Yes. So lazima ujue Musa anasimama kama nani? Muombaji. Kwamba sawa hawa jamaa wamesujudia miungu ya dhahabu, lakini naomba uwasamee, na usipowasamee Bwana na mimi nifute tu kwenye kitabu chako cha uzima. Kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Kwa sababu Biblia inasema wala Mungu hatamhesabia mtu mwenye haki kama asiye na haki, wala muovu kuwa mtu mwenye haki. Haleluya. So unaweza ukaona kitu cha kwanza ni nini? Musa alikuwa na huruma, aliwahurumia hawa jamani, kweli wametoka kufanya dhambi kabisa, wameabudu, na Biblia inasema miungu ya dhahabu, haukuwa mmoja. Na sio wamekuta tu akaabudu, wamejifanyia, wametengeneza afu akasujudia. So sifa ya kwanza ya muombaji ni mtu mwenye huruma, na ni huruma ya kimungu.
Ni huruma ya kimungu. Haleluya. Namba 1. Tumeelewana mpaka hapo eh? Yes. Lakini pia utagundua hiki kitu kilikuwepo. Remember hii huruma ambayo ipo ndani yake na upendo. Unaweza ukasema ni huruma na upendo. Unaweza ukaziunganisha. Kwa sababu Yesu anakuja kutuonyesha kitu kinaitwa pia huruma, upendo. Ukisoma kitabu cha Luka, okay? Kitabu cha Luka, twende taratibu. Ukisoma kitabu cha Luka, Luka 23:33 inasema nini? Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu. Okay. Sorry. Ni Luka 18. Ni Luka 18:23. Okay, sorry. Ngoja niangalie vizuri. Let me check it well. Isije katuharibia kipindi hapa. Okay, Luka 23:34. Luka 23:34. Luka 23:34 inasema, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Umenielewa mpaka hapo? Yesu alichokuwa anafanya ni nini? Alikuwa na intercede, alisimama kama mtu kati, alikuwa anapatanisha. Maana yake nini? Alisimama kwenye nafasi ya muombaji. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Lazima ujue moja ya icon ya muombaji kwenye ulimwengu wa roho ni Yesu. So kama unataka kuwa muombaji, kwa sababu Yesu, sababu kuu ya Yesu kuja duniani alikuja kutupatanisha. Ukitaka kujua wewe ni muombaji, ukitaka kujua maisha ya muombaji lazima umsome Yesu. Yaani zile sifa za Yesu ndizo sifa za intercessor, ndo sifa za muombaji. Kama hautaweza kuishi maisha kama aliyoishi Yesu, maana yake umefeli kuwa muombaji. Lazima mjue hicho kitu. Haleluya. Yes. Takufundisha leo vitu vizuri sana. So Yesu anatupatanisha na Baba, anasema wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Huwezi ukawa muombaji alafu ni mtu wa uchungu kila muda. Huwezi. Yaani kigezo namba 1 kinachokufuta wewe usiwe muombaji ni kuishi maisha ya uchungu. Niliwaambia na sehemu ya kwanza. Kwa sababu intercessor yoyote lazima awe mtu mwenye huruma, mtu mwenye kusamehe. Kama Musa angekuwa mtu wa kubeba beba watu, si angewabeba Waisraeli, kwa sababu haikuwa mara ya kwanza. Kumbuka huku ni kwenye Kutoka 32. Huko nyuma tayari ameshafanya, mara wametengeneza nini yule kondoo sijui nini, walitengeneza mamiungu mengine huko wakaanza kuyaabudu. Wakaambiana leteni hivi vitu tukusanye leteni mwenye silver mwenye nini, vikusanyeni vyote hapa tutengeneze ndama wa muabudu. Kama angekuwa anabeba mtu wa kugairi gairi, manake angewabeba. Sema haleluya. Sema amen. So hiyo ni sifa namba 1. Naomba nisiongee sana kwa sababu kiukweli vitu ni vingi. Kama una maswali unaweza ukauliza na hiyo itanisaidia mimi kuweza kukuelezea. Lakini pia lazima awe na uvumilivu. Umenielewa? Yes. Lazima uwe mvumilivu. Huwezi ukawa intercessor alafu sio huwezi ukawa muombaji alafu sio mvumilivu. Okay? It is impossible. Kwa sababu usipokuwa mvumilivu hawa watu utawakatia tamaa. Wewe mfano unaombea familia yako alafu anakuja anakuambia wewe ndio uko busy una intercede familia yako, unaiombea familia yako kwa ajili ya nini? Ili labda kuwe na neema ya wokovu, wamrudie Mungu. Alafu anakuambia kila siku upo busy kuombaomba tu kila siku. Mbona hatuoni hata ukibadilika? Lakini remember unawaombea wao. Sasa ukiwa sio mvumilivu kuvumilia matusi yao, kuvumilia maneno yao, you cannot. You cannot. Kwa sababu moja ya kitu ambacho adui anaweza kukifanya ili akuharibie wewe kuintercede, kupatanisha hao watu na Mungu ni kwamba atawavamia wale wale watu, atapanda maneno mabaya ndani yako. Uko busy unaombea kikundi chako cha maombi, alafu wanainuka wanaanza kukwambia wewe una tabia hizi na hizi ambazo huna. Jana tumekuona unafanya hiki na hiki ambacho huna. Maana yake ni adui kasimama. Sasa ukiwa sio mvumilivu utaishia njiani. Maana nikwambia ukiwa mtu wa kubeba beba watu huwezi ukawa intercessor.
Ukisoma Ayubu 42:10, Biblia inasema kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Hii ni moja ya faida ya kuwa mwombaji. Yes, Mungu anabadilisha uteka. Unajua, ngoja nikwambie, moja ya watu ambao mbinguni wana thawabu kubwa ni waombaji. Yes. Nawaambia kabisa. Kilichomfanya Yesu apewe jina kupita majina yote ni kwa sababu alifaulu kutupatanisha na Baba. Akatufanya kuwa wana tena wa Mungu. Akapewa jina lipitalo majina yote. Nataka nikwambie, watu ambao watapewa majina makuu ni waombaji. Ni watu ambao walikuwa tayari kulala saa 10 usiku kwa sababu wanaombea taifa. Ni watu ambao walikuwa tayari kuchelewa kulala kwa sababu wanaombea watumishi. Ni watu ambao walikuwa tayari. Na hawa watu walikuwa wajihesabii haki. Hawakuwahi hata siku moja. Ni kweli wewe ndio umeombea familia yako, wameokoka wote, lakini haujioni kama wewe ndio sababu. Why? Because aliyefanya ni Mungu. Waombaji wengi wanaanguka kirahisi kwa sababu hata akiona anamwombea padri, kanisa linaanza kukua, anaombea kanisa, parokia inakuwa, inaongezeka, labda ana mfungo wa siku 100. Eh? Kwa sababu mwombaji lazima ufunge kweli kweli, sio unapenda kula msosi kama nini. Okay. Baadaye anaanza kujiona yeye ndo kafanya. Na hiki ndo moja ya sababu ambayo Roho Mtakatifu aliniambia niwafundishe ni hii pia. Ni sababu nyingi ambazo aliniambia, lakini hii ni moja ya sababu ya kwa nini nahitaji niwafundishe. Haupaswi kuchukua ile nafasi. Kwa sababu umekaa, umeintercede, umeomba mtu kapona. Umemwombea mtu, asubuhi unampigia simu anakuambia mimi mzima kabisa. Nashukuru sana kwa maombezi yako. Najua ni Mungu tu amepona. Na wewe unavaa, bwana, nimekuombea sana, yani nimekuombea sana, yani nimeomba ndugu yangu masaa 5. Yeah. Hey, I say. Ila ndo hivyo, tatizo lako lilikuwa kubwa sana. Hererere. Ngoja nikwambie kilichotokea ni nini? Ayubu ule uteka Mungu anaugeuza. Yale maupele, matatizo yote aliyopitia Mungu anayageuza. Alafu inasema Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Remember, alichofanya kwanza ni kuwaombea rafiki zake. Aliintercede, aliwapatanisha na Mungu. Kwa sababu gani? Walianza kumtukana hawa jamaa, wakasema huyu anapitia hizo shida kwa sababu ametenda dhambi tu. Lakini remember, Ayubu hakuwa ametenda dhambi. Ilikuwa ni jaribu. Haleluya. Ilikuwa ni jaribu. Kwa hiyo kama Ayubu asingekuwa mvumilivu, mzee wa kubeba beba, unadhani angewaombea? Alafu kwa nikwambie, bila kuwaombea wenzie, pengine usingegeuzwa uteka. Mungu alikuwa anatafuta sababu ipi aitumie ili huyu shetani asiendelee kumshikilia. Akaipata sababu. Sababu ilikuwa ni nini? Baada ya Ayubu kuombea wengine. Ngoja nikwambie, kuna vitu vitakuachia wewe kwa sababu umeamua kuombea watu wengine. Kuna vitu vitaachia watoto wako kwa sababu kuna watoto umewaombea wenye tatizo kama hilo. Kuna magonjwa yataingia kwenye familia yako kwa sababu wewe ni mtu unayeombea watu magonjwa fulani yawaachie. I'm telling you. Moja ya njia ya kupata msaada ni kuombea watu wengine, manake ni kuwa intercessor. Huwezi ukawa intercessor kila siku una intercede. Kwa mfano, ngoja nikwambie, huwezi ukawa unamwombea mchungaji au padri wako au mtumishi wa Mungu, sawa, ambaye anatumiwa na Mungu, alafu eti upate shida akuwekee mkono usifunguliwe. No, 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 utafunguliwa. Na by the way ni ngumu sana kwanza tatizo, labda unless sasa huu umefungua mlango wewe, lakini bila kufungua mlango adui hawezi akakupata kirahisi, kwa sababu unayemwombea ni mtumishi wa Mungu. Maana yake kuna thawabu unaipata, kuna neema huwezi ukaipata kama hujamwombea mtumishi fulani. Yes. Yeah. Ngoja niwaambie kabisa. Nawaambia from experience. Kuna vitu tu hatuwezi tukawaambia hapa, lakini nataka nikwambie kuna neema unaipata baada ya kumwombea mtumishi. So tunaweza tukagundua kumbe Ayubu anapata alichokipata kwa sababu alikubali kuwa mwombeaji, na aliombea watu ambao wamemkosea. Aliombea maadui, walikuwa wameshakuwa maadui. Je, wewe unaweza kuombea maadui au unawakanyaga na ponda na haribu? Unatumia ile Zaburi ya 119, sijui 109, ya kuponda na kuharibu, na waombea mabaya, nyuki wawazunguke. Huwezi kuwa intercessor ndugu yangu. Jino kwa jino ilikuwa agano la kale. Yesu anasema waombee maadui zako. Haleluya. Na maana yake Yesu anavyosema waombee maadui zako, anachosema nini? Anatuita wote kuwa waombaji. Anatuita wote kuwa intercessors. Haleluya. Na ngoja, wito wa Mungu sisi sote ni kuwa kama yeye. Kristo alikuwa muombaji.
Ukiishi maisha, sema tu viwango tu vinatofautiana. Umenielewa eh? Yes. Haleluya. Haleluya. So hiyo ni namba 2. Namba 3, huyu mtu lazima awe na ushirika na Roho Mtakatifu. Lazima awe na Roho Mtakatifu kwa sababu kazi yako si ni kuombea watu. Kazi yako si ni kuombea nchi. Kazi yako si ni kuombea biashara za watu. Kazi yako si ni kuombea uchumi wa taifa. Umenielewa mpaka hapo eh? Yeah, usije ukafikiri ni kukemea magonjwa. Kuna watu wanafikiri kuwa muombaji ni kumwekea mtu mikono. Lazima ujue kuna tofauti eh. Waombaji mara nyingi wanafanya sirini. Anajua ni mgonjwa, anakuomba jina, anapambana huko mpaka unakaa sawa. Kwa sababu yeye hataki ashughulike na hilo pepo. Umenielewa eh? Yeye anamlilia Mungu. Sasa Mungu atajua yeye apeleke mtumishi au Mungu mwenyewe atume malaika au Mungu atumie ndoto kukufungua. Umenielewa mpaka hapo eh? Yes. Hallelujah. So lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Kuna tofauti kitu alifundisha Roho Mtakatifu, kuna tofauti ya mahusiano na ushirika. Kwenye kitabu ambacho nakiandika utakutana na kitu kama hicho. Na hivyo ni viwango vya maombi. Okay? Mtu mwenye ushirika yupo karibu sana na Mungu kuliko mtu mwenye mahusiano. Mahusiano si yanaweza yakawa mazuri au mabaya. Si ndio eh? Yes. So you have to know. Lakini pia unaweza kuwa na mahusiano ambayo hayajafikia kiwango cha kuwa ushirika. Yaani unasali sana, unatoa sana sadaka, lakini ni mbea. Wewe bado hujawa kwenye ushirika. Mtu yoyote lazima awe na ushirika. Hao ni watu ambao wanakuwa kwenye uwepo. Akianza kuabudu anaona uwepo. Sema amina kama unanielewa. Lazima. Kwa sababu wewe ni muombaji, huwezi ukaomba mwenyewe kwa akili zako my friend. La sivyo shetani atakupiga. Amina. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu. Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake ni Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu katika kuomba, katika maombi. Huwezi ukawa muombaji bila msaada wa Roho Mtakatifu. Lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Sema amina kama umenielewa. Lakini muombaji yote lazima awe na imani. Yes, because bila imani maombi yako hayana matokeo. Yeah, bila imani huwezi kupokea chochote. Marko 9:23, Marko 11:24. Sawa eh? Lazima uwe na imani. Basi huwezi ukapokea chochote kwa Mungu, huwezi kuona matokeo. Lazima umejaa imani. Yeah, kasome kwa habari za Elia. Wafalme wa Kwanza 18:41 hadi 45. Haleluya. Utaona jamaa aliintercede ili mvua inyeshe. Alikuwa ana intercede kwa ajili ya Waisraeli maana njaa imezidi. Umenielewa eh? Baada ya miaka 3.5. Maana yake alihitaji kuwa na imani ili mvua inyeshe. Ndio maana anaenda anamtuma mjakazi wake hadi mara 7 anaenda kuangalia. Ndio inakuja. So mtu mwenye imani ni mtu ambaye hakati tamaa kirahisi. Lakini sababu nyingine ni pale Mungu anakuotesha kuhusu watu wengine. Atakuotesha mgonjwa huyu au maono, unaona maono ya mtu mwingine, wagonjwa hospitalini, mara utaonyeshwa labda mji fulani. Mimi mwanzoni nilikuwa naonyeshwa afu nakodoa tu. Yaani unaonyeshwa vitu alafu unatoa macho tu. Umenielewa eh? Yes, lazima ujue. Mfano mimi most of times by now hata maono yangu ni watu wengine. Yaani kuna muda unakaa wewe unaweza kuwa unajiuliza mbona mimi Mungu nionyeshi? Ukisha kuwa intercessor my friend, hilo swali usiulize. Kabisa. Kuna muda mimi nilianza kujiuliza, nilikuwa sijui kuhusu hii huduma ya waombaji. Sawa eh? Yes. Lazima uwe mtu unaonyeshwa vitu vya watu wengine, na ukiviona wajibu wako ni kuviombea. Ukitaka hii kitu ikate ndani yako uwe mbea. Ukishakuwa mbea tu umefeli. Kwa sababu utaonyeshwa matatizo ya watu, alafu na wewe badala ya kwenda kusema na watu wale wasaidie, au badala ya kuomba hekima ya Mungu ili ujue cha kufanya ni nini, Unaanza kusambaza kwa watu. That is the problem. So kitu cha kwanza utaonyeshwa sana vitu vya watu wengine, ndoto, maono, chochote kile. Utaonyeshwa sana kuhusu vitu vingine. Lakini sababu nyingine ni huyo mtu asiwe mbinafsi. Unajua kwa nini hupaswi kuwa mbinafsi? Hupaswi kuwa mbinafsi kwa sababu ukiwa mbinafsi, rafiki yangu, ukiwa mbinafsi hautakuwa na moyo wa kusaidia wengine. Na muombaji siku zote kazi yake ni kusaidia wengine kuliko hata yeye kujisaidia. Yaani huyu mtu anawazia wengine muda wote, anasaidia wengine kuliko hata yeye, kuna muda anajisahau. Ndio maana wote hawa lazima wawe chini ya mtumishi wa Mungu. Huwezi ukasimama kuwa muombaji kama hauko chini ya, sawa, mtu ambaye ana karama ya uponyaji na kufunguliwa, ambaye amepewa agano la ulinzi. Umenielewa eh? Yes. Lazima uwe chini yake huyo mtu. Kwa sababu kuna wakati utakuwa busy sana na watu wengine wengine wengine, alafu kuna wengine watakuumiza. Kwenye kuumia ndo mlango wa adui huo. Sema amina. So lazima usiwe mbinafsi. Kuna point tu hii, it's not very goja. Kitu kingine sijajua ni namba ngapi, unaweza ukaandika. Lazima awe mtu wa maombi na mifungo. Lazima awe mtu wa maombi na mifungo, my friend. Kwa sababu in order to intercede unahitaji nguvu za kiroho. Kuna wakati utahitaji kuombea mji mzima, kuombea familia. Kuna maroho mle yamekaa. Umenielewa mpaka hapo eh? That means lazima utapigana nayo kwenye ulimwengu wa roho. Kama una nguvu za kiroho si atakupiga. Umenielewa eh? Yes, kwa sababu unavyo intercede ataanza kudetect nani tena huyu. Na mwenyewe ni maroho ya. Kwa sababu kuna intercession zingine utafanya ndio of course kwa kuwaombea kabisa watu. Umenielewa eh? Kama una karama ya uponyaji. Amen. Huwezi ukawa muombaji afu na kulaga asubuhi, yani mwezi wa kwanza hadi wa 12 ni kula tu. Huwezi kuwa muombaji rafiki yangu. Unaweza ukawa na hiyo karama ndio, lakini hautasimama. Tutakuombea sana kila siku. Kwa sababu gani? Hautakuwa na ile nguvu ya kushindana na hivyo vitu. Unaonyesha unaombea, lakini huna nguvu za kiroho. Ndio maana nikaambiwa lazima niwafundishe kwanza. Umenielewa eh? Usije tukawa unakurupuka. Maisha yako hayamfurahishi Mungu na bado unataka kuingia kwenye vita. Haleluya. Raba sheketelia mahanda. Lakini sababu nyingi, sifa nyingine ambayo inaonyesha wewe ni muombaji ni pale ambapo kinatokea kitu na hujui na inakuuma. Kwa mfano, linatokea liugonjwa kwenye mtaa wenu na wewe hujui. Alafu unaona kama kwa nini Mungu hakuniambia? Okay? Ukiwa mtu ambao unapitia hizi hali ambazo sasa hivi nimezitaja, wewe tayari unakizi kabisa kuwa intercessor. Haleluya. Kuna mahali kwenye Biblia Elisha kuna jambo lilitokea alafu Mungu hakumpa taarifa. Elisha alihuzunika. Umenielewa? Why? Elisha alikuwa muombaji. Manabii wengi ni intercessors kwa sababu wanakaa katikati ya Mungu na watu pia. Umenielewa eh? Yes. Sasa wengine, manabii wengi, nimetumia hilo neno, lazima uelewe hicho. So kitu kingine lazima ujue kwamba yeye anakuwa na macho ya rohoni. Yaani yuko very attentive kusikia, kuona. Huyu anaona matatizo ya watu. Kilala tu umeota ndoto 4. Upo kwenye maombi umeonyeshwa jambo fulani la mtu mwingine. Umeonyeshwa hiki, umeonyeshwa. Remember, unaonyeshwa matatizo ya watu wengine. Umenielewa eh? Unaonyeshwa kwenye ukoo wenu, unarudishwa huyo mtu labda anarudishwa kijijini, unaonyeshwa kila kitu, unaonyeshwa maroho ambayo yamewazuia. Lazima uwe na macho ya rohoni, my friend. Na hawa watu ni wana wanapigwa vita na adui. Kwa sababu gani? Adui mara nyingi hataki aonekane, huwa anataka ajifiche. Sema amen.